Imeroll kwa barabara. Kanisa limekufa sana sana kwa sababu discernment ya watu wengi imerudi chini. Kuna misaada nyingi ambayo tunapokea kwa watu ambayo sio ya Mungu, lakini tunaichukua tu juu tunasema Mungu ameleta. Ukiwa na discernment, kuna baraka zingine utakataa. Kwa nini Gehazi aliishia akiwa leper? Anatembea na mtumishi wa Mungu instead ya kuwa loyal. Naaman analeta sadaka zake na utajiri wote. Elisha anasema wewe enda na sadaka zako, sitaki kitu chochote kutoka kwako. Naaman ana beg, anamwambia tafadhali mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anakataa, wewe ni nani uchukue? Alafu Naaman anamfuata na farasi mbio mbio. Sema ati mtumishi wa Mungu aseme utupatie hawa jamaa mavazi, niko na wafanyikazi wawili. Naaman anapeana. Alafu Gehazi anarudi tu, anafuta mdomo chini, anarudi kama mtu ako innocent kabisa. Mtumishi anamuuliza, where are you from? Sema si mimi nilikuwa tu hapa tu, hapa tu, hapa tu. Sema unafikia vile ulikuwa, roho yangu ilikuwa na wewe bwana, vile ulikuwa unapokea vitu. Nilikuwa tu hapo hapo. Sasa ile ukoma ilikuwa na wewe jamaa ikurudie sasa. Discernment, discernment ya Naaman ilikuwa absent. The eyes. Kwa nini mtumishi alikuwa anakataa? That is the question angejiuliza. Kwa nini huyu jamaa amekataa hizi vitu? Angepata ufunuo hata yeye angekataa. Lakini hakuwa na ufunuo akafuata. Sema leta, kwani iko nini? That's why before Mungu apatie watu wengine power, anawaassess, anawaangalia sana, because kuna watu wengine wakipewa power itakuwa biashara, itakuwa ni kama supermarket amefungua. Sikia kuombewa HIV natoa milioni 2.5. Kuombewa Ebola natoa milioni 3.5. Kwa sababu kweli anaomba inapona, lakini anaweka lazima kuna packages. Ukitaka kuona mchungaji kwa ofisi one on one, kuna ile kumuona ile malipo wanalipa ukiona yeye, lazima ulipe 10,000 ndio upewe ruhusa ya kuwa na pastor, ajue kama uko serious katika hii, aweke appointment yako. Power has been misused because wale ambao wanabeba power hawakupita katika process of discipline. Bwana asifiwe sana. What is the process of discipline? Process of discipline is staying, aligning yourself katika njia ya Bwana, hata kama sometimes atakuinstruct kufanya mambo magumu, kuacha vitu zako, kuacha mali yako, kumfuata. Bwana asifiwe sana. He was asking a question on Friday katika hiyo fellowship, kauliza kama wewe bado hauna biashara kubwa ambayo inakusumbua, ati labda uko na duka kama tano hivi, unapiganga hesabu, unaenda kukusanya ripoti kila jioni vile watu wameuza, na hauna vitu mingi ambazo zimekushika ambazo zinaleta profit katika mwili wako na mwili wa Kristo. But you can miss the service, you can miss the weekdays fellowship. Sasa Mungu akikupatia duka kama tatu hivi zenye umeshikilia ama supermarket kama nne hivi, utapata nafasi ya kumwabudu eh? Utafika mahali useme sasa hii simu nimezima, nimeweka flight mode, ni wakati wangu na Mungu. Ama sasa hiyo ndio unasikia ati loss imepatikana kwa M-Pesa ya 200,000. Unaacha maombi, unakimbia huko, unaenda kukabiliana na wale wame. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu anapimanga watu hivyo. Wakati hauna kitu ya kufanya, fanya kitu ya Mungu. Ndio hata wakati utapata kitu ya kufanya, Mungu atajua huyu mwenyewe alikuwa ananiabudu juu hakuwa na kitu ya kufanya. Praise the name of the Lord. Bwana atusaidie sana, discernment yetu ikue high, high, high. Because if you have the spirit of discernment, kuna neno linaweza hubiriwa ama linaweza himizwa. Hata ukiwa hapo najua hilo ni langu, hilo nalo ni langu kabisa. Hata kuna baraka inaweza tangazwa, ujue hiyo ni yangu, hiyo wangu yenye imekuja nayo imenilenga kabisa, hiyo ni yangu. Lakini sasa kila mambo kusema ati hiyo kama fulana angekuwa hapa angesikia hiyo ingemjenga. Na wewe Najua kuna watu kama hao. Injili ikihubiriwa, sikia uache usharati, sema hiyo fulani ndiye anakuanga msharati. At least angehudhuria ibada siku ya leo angebadilika. Na wewe unachukua nini? Kwa hiyo umekuja kuuomu kiti. Bwana asifiwe sana. Hakuna neno una grab hata moja ambalo litaenda kusaidia hizi siku zote sita za wiki. Kwa hivyo sasa umekujia nini? Bwana asifiwe sana. When your discernment is too sharp, unajua ile mambo inakulenga. Hata tukimaliza kufundisha ama kuhubiri, wakati tunasema tuende kwa maombi, tena sianze kuambia ati omba hivi hivi hivi. Wewe unajua mahali hiyo neno imekuguza, ni uende nayo mbele ya Mungu, mwambie hiyo neno ambayo imehubiriwa hivi na kitabu fulani, hiyo ni yangu Bwana, naomba kulingana na hilo neno unisaidie. Kwa nini huwa tunawapea prayer points? Juu tunaona umehang. Nakwambia omba, nasema sasa niombee nini? Bwana asifiwe sana. I want to speak about the laws of mercy. Mercy, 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 mercy. Huruma za Bwana. Watu wengi mnajua our God is a just God. But beside his justice system, kuna system ingine inaitwa mercy. Kuna system ingine, hata kama Mungu ni wa haki, anafanya mambo yake kwa haki. Mungu ni wa haki ni kusema ya kwamba unaweza ukaavya mimba saba na shetani akaenda kuripoti mbele ya Mungu. Naenda na evidence ya wale watoto wenye umeua. Aseme huyu anajiita ya kwamba ni msichana lakini ni mama wa marehemu na ni mama wa marehemu saba. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kesi mbele ya Mungu. Najiita mimi ni manyanga, bado niko kwa soko, lakini ukiangaliwa in the realm of the spirit, wewe ni mama wa marehemu sa. Shetani anachukua hiyo kesi, anaenda ana file, anaenda nayo mbele za Mungu in the courts of heaven. Anasema sasa huyu nikishika kizazi chake asiwahi pata mtoto. Mungu, kuna swali unaweza niuliza? Hata kama anaenda kanisa kila Jumapili, hata kama anaribashanda. Shetani atakuwa amepata kitu inaitwa legal ama haki ya kukamata uzao wako. Na hata ukizaa hiyo kitu itaendelea kugenerate kwa watoto wako. Utakuta most probably na watoto wako watatoa mimba hata bila wewe kuchangia. Sababu hiyo ni mbegu ulipanda. Shetani anakuwa na haki ya kukamata kizazi chako. Ama vijana wako atapewa wasichana mimba na advice watoe. Sababu ni kitu iko katika imefanyiwa foundation na wewe, na hiyo foundation iko stable. So shetani anapata hapo legal ground, anaingia na anafanya makazi yake hapo. Sasa hiyo ndio inaitwa altar. Bwana asifiwe sana. Hiyo sasa inaitwa madhabahu. Unakuta sasa kwa hiyo familia watu wanakuwa na hiyo kifungo ya kufanya nini? Kuavya mimba, kama ni ulevi, kulewa, yani any operation of the demonic iko na foundation, iko na founder. Na sasa because our God is a just God, hawezi argue na shetani because evidence tayari inaonekana ulifanya. Hata uwe unapenda mtu namna gani, wapendwa, hawezi onekana kwa CCTV hata kama ni rafiki yako namna gani, aonekane kwa CCTV amevunja duka, ameiba vitu, alafu nasema huyu sio yeye, huyu unamtetea kwa njia gani? Unaingilia wapi utetee yeye? CCTV namuonesha kabisa na ile jacket yake ya red ile anapenda, inaonyesha huyu ni Martin kabisa, ndio yeye anavunja. Alafu niseme huyu Martin hakuangi mwizi. Sasa nitaprove na nini na imeshaonyesha? Mungu anashindwa vile atafanya nini? Kwa sababu ni Mungu wa haki, anasema basi wacha ikuwe hivyo. Hiyo judgment ambayo imepita katika maisha yake, kama hiyo judgment itaendelea kumoppress, itaendelea kukaa juu yake. That's why we call him a just God, Mungu mwenye haki. Lakini kando ya kuwa Mungu mwenye haki, kuna upande mwingine ambayo anaitwa a merciful God, Mungu mwenye huruma. Na huruma za Mungu hazi land anywhere. The mercy of the Lord does not just land anywhere. Ina land katika maisha ya yule mtu ambaye amealign na Mungu. Kualign ni kukaa katika njia ya Mungu. Nitakuonyesha kukaa katika namna gani. Kama wakati utakuwa mdogo, tutaendelea next Sunday. Sababu nimeanzia mbali sana. Praise the name of the Lord.
What is mercy? Kitu ya kwanza, mercy ni the passion of the Lord, the pity, huruma, huruma, huruma za Mungu katika mwanadamu, the passion of the Lord towards humanity, ambaye amekuwa oppressed, ambaye amefinyiliwa na shida fulani. Huruma za Mungu ambazo anahurumia mtu ambaye amefinyiliwa katika kifungo fulani. Huruma Mungu ako nazo nyingi sana, lakini huruma za Mungu nilisikia mtu akisema ati kama mtu anajifanya ati yeye ni pastor naombea watu akipona aende Kenyatta. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, Mungu anaingilianga mahali kuko aligned. Mungu aingianga tu mahali popote watu ati Mungu hajachanganyikiwa. Bwana asifiwe sana. Nilikwambia wakati Mungu aliapproach Adam in the Garden of Eden, alimuuliza, "Where are you?" Because he wanted him where he left him. Alimtaka mahali alimuacha. Angeenda kuanza kumtafuta kile kichakani, kwa mahali amejificha mwenyewe ajilete. Kuna watu wengine mnapotea kwa Mungu, mnakaa huko ati Mungu awaendea watafute. My brother, utangoja huko. Kama mwana mpotevu wange come back to himself, ajue hii njaa itaniua hapa. Let me go back home. Angekufia huko. And his father was nowhere to be blamed. Baba yake alikuwa anamngojea kwa boma because hata baba yake hakujua ameenda wapi. Kina alikuwa anangoja wakati nitamuona kwa gate, nitafurahia, nitashangilia. That's how the mercy of the Lord works. Mungu anangojea watu kabisa wa align kabisa, wakae karibu na yeye, awaonyeshe his compassion, awaonyeshe huruma. Hata Yesu wakati ambapo wagonjwa walikuja, Biblia inasema ya kwamba he felt compassion, aliwaonea huruma wakati walikuja, when they aligned. Hakuenda kuwatafuta watu wagonjwa wako wapi. When they came in the meeting, akawaonea huruma and he healed them. Huruma, huruma zake. Bwana asifiwe sana. So huruma ni system, ni one of the major systems ambazo Mungu anatumia to overlook judgment. Mungu huwa anatumia huruma kujifanya ya kwamba aone sasa ile hukumu ambayo ilipitishwa juu yako. Romans 8 chapter 1 says, there is no condemnation. Therefore there is no condemnation to them which are in Christ, because the law of life in Christ has made them free from the law of death and sin. There is no condemnation. Praise the name of the Lord. To them which are in, not to anyone. That is the first alignment, being in Christ. Being in Christ. The other word of condemnation is judgment. Hakuna hukumu. There is no judgment to them which are in Christ Jesus. Which are in Christ, being in Christ, and knowing that Christ lives in you. Having self-awareness ya kwamba mimi Kristo anaishi ndani yangu. That is the first alignment ya kwamba hakuna hukumu yoyote ya kishetani ambayo ilitolewa kwa jamii yetu, ambayo ilitolewa because if any man is in Christ he is a new creature. Hiyo hukumu sasa inabaki huko. Wakati naruka hii mpaka nikiingia huku, hizo hukumu zinabaki huko mahali nimetoka. Kwa nini in the Old Testament wakati Mungu alikuwa anataka kuokoa mtu, alikuwa anamuita kutoka kwa watu wao, alikuwa anamtoa mahali amekwamishwa, mahali amelelewa, because asiendelee kaa katika hiyo environment ambayo iko na hiyo culture ya ungodliness. When God called Abraham, he told him, come out from your household, toka katika nyumba yako, toka katika watu wenu. Wakati Mungu alitaka kutumia Musa, alisababisha Musa akachukia nyumba ya Farao, hata kama kwa Farao kulikuwa na kila kitu. He caused him to hate the house of Pharaoh. Na akaacha, wewe sema wakati Musa alikuwa mtu mkubwa in Hebrews, aliacha kuitwa mtoto wa msichana wa Farao, mtoto wa binti wa Farao. Yeye mwenyewe deliberately akakataa kuitwa mwana wa binti ya Farao. So God causes you, he isolates you, anakuwa isolate. Na kusema isolation si ati uchukie watu wa kwenu, uanze kuchukia their doctrine, their culture, their characters. Kama wako na madhabahu ingine ya kishetani, kama wako na mahali wanatoanga sadaka zao na sio kwa Mungu, you hate it, naichukia. Kama kuna masherehe huwa wanafanya Kuna matambiko huwa wanafanya na sio za kiungu, you hate it. That is isolating yourself from that caliber. You are still my brother, but hiyo njia unaenda tuwezi enda pamoja. Isolating yourself. So judgment, yeah, so mercy is the system ambayo Mungu anaitumia kuoverlook ama kujifanya haoni ile hukumu ambayo ilikuwa imehukumiwa kwenu, ambayo ilikuwa imehukumiwa kwa maisha yako. Praise the name of Jesus Christ.
Hallelujah.
Wapendwa, sijui kama unasaidika. Tuko pamoja ama unalala? Soma in the book of Psalms. Psalms chapter 103 verse number 11. Huo mstari mmoja tu. For as the heaven is high above the earth, so great is his mercy towards them that fear him. Second alignment is fearing the Lord. Fearing him, fearing him. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, the Bible says. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Si inasema hivyo? So anasema kama vile mbingu imeinuliwa kabisa juu ya nchi, hivyo ndivyo kama vile maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ya ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Ati rehema za Mungu ni nyingi sana, nyingi sana. Sema nyingi sana.
Nyingi sana.
Na watu wanasema Mungu anipendi, Mungu anihurumii, anine Mungu hakuona hii kitu ikikuja kufanyika. Huyo Mungu sijai muona maishani mwangu. Unasikia ati vile mbingu zimeinuka juu kabisa, huruma za Mungu zimeinuka kuliko hiyo pepo inakuhukumu na magonjwa, kuliko hiyo pepo. Labda ni ina take, it takes self awareness, inaitwa knowledge, ginosko, understanding beyond information, kuelewa zaidi ya kuambiwa na mtu, yani kuelewa tu, self experience, experiential understanding ya kwamba mimi Mungu kulingana na huruma zake kwangu. Yani unataka kuniambia nini lisukuma Yesu kuja kufa msalabani? What forced him to come and die if it's not mercy? Eh? Ni upendo pamoja na huruma zilikuwa zinatembea pamoja, zimejifunganisha hivi hivi. Because even without love there is no mercy. Without mercy there is no love. Mtu ambaye humpendi unaweza mhurumia? Hata ukisikia amevunjika mguu unaweza mhurumia? Unasikia msema huyo hata wacha akufe huko. But because God so loved, alikuwa pia na commodity inaitwa mercy. Ndio hata wanamgonga katika msalaba, anasema God forgive them for they know not what they are doing. Yaani mercy ilifunika Yesu macho kuona hawa watu wanamgonga mikono. Love, mercy ilimfunika macho kuona how vile hawa watu wako na uadui, vile hawa watu wako na ushetani. Mtu anakugonga kwa msalaba, alafu namwombea tu Mungu amuhurumie. Wewe ukisikia tu mtu amekusengenya, acha kugongwa, kusengenywa tu. Unamgomea miezi 2 umsalimii. Huyu aligongwa kwa msalaba, lakini akasema hawa wasamehewe tu kwa sababu hata hawajui ile kitu wanafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwaombea huruma na rehema kwa Bwana. Anasema kama vile maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ya ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. For as the heaven is high above the earth, so great is his mercy towards them that fear him. Second alignment ni kumheshimu Mungu, kama unaandika. Kumwogopa Mungu, fearing the Lord. If you fear the Lord, there are some things that you cannot do.
Wakati Joseph alishikwa, alikuwa anakuwa enticed na Potiphar's wife. Huyu mama alikuwa anamrushia mistari kila mara. Joseph anakataa, anafikiria ni jokes. Bwana asifiwe sana. It was not ikuwa si kitu ya siku moja. Ati huyo mama alimtamani siku moja akamwangukia. No. Alikuwa anamuentice kila siku. Anavaa zile dress zenye wanawake wanavaa saa hii wana entice wanaume. Bwana asifiwe sana. Anavaa night dress peke yake, anatokelezea kwa nyumba hivi. Joseph anajifanya haoni. Lakini finally akafanya nini? Joseph akamwambia, siwezi fanya hivyo mbele ya Mungu wangu. Hakusema siwezi fanya hivyo mbele ya Potiphar. Because he feared the Lord. Alimuogopa Mungu. Bwana asifiwe sana. Those who fear the Lord. Those who fear the Lord. Hiyo ndio second alignment, fearing the Lord. Mercy, huruma za Bwana. Ukitaka zifanye kazi katika maisha yako, ujifunze kumwogopa Bwana. Ukiogopa dhambi Bwana, utachukia dhambi. Automatically utaanza kuchukia dhambi. Hata ukitaka kuibia mtu utaona ni kama Mungu ako hapa anakuona. Utasikia ni kama sauti inataka kusema, siwezi fanya hivyo. Ukitaka kulala na bwana ya mtu, unasema, kulingana vile nimefanya agano yangu na Bwana, siwezi fanya hivyo. And some of you, you have to invest in your salvation. Bwana asifiwe sana. What am I saying? Kuna kampuni unaweza kuwa unafanyia kazi alafu ukope loan ya nusu milioni. Unajua hawezi kufuta kabla hujamaliza kulipa hiyo loan. They have not finished with you because you have their, kuna kitu yao umeshikilia. Sasa wewe usiweke projects kwa Mungu ambazo hata kama pepo linakuja kuchokora huo backslide, unasema siwezi backslide kama hii project haijaisha. Lakini Wakristo wengi kwa nini wana backslide? Hakuna kitu wanaendeleza kwa Mungu, ni kuja tu kanisani na kwenda. Unaweza sema hata I am fasting for 90 days. Hata shetani akitokea kujaribu backslide usema sijamaliza fasting yangu. Hiyo inakusema covenant yangu na Mungu sijamaliza. Lakini why are you so weak? Because hauna vitu unaendeleza, hauna projects za Mungu unaendeleza. Sema nataka kusoma Bible from Genesis to Revelation. Sasa ndio nimefika Psalms, alafu shetani wa ulevi anataka ni backslide na sijamaliza project yangu. Nasema you will continue. Labda hiyo itakuokoa usi backslide. Unasema nataka kuhubiria watu 50 waokoke. Eh? Kabla sijahubiria watu 50 waokoke na waokoke mzuri, sitaachana na wokovu. Alafu shetani anainuka asababishe backslide. Unakumbuka target yangu sijamaliza, lazima wamefika 27. Labda hiyo itakuokoa usi backslide. Lakini kwa sababu you don't have, hauna project yenye unaendelesha, kitu yote inaweza fanyika barabarani uteguke. Hakuna kitu unajifunganisha nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Book of Jonah chapter 2 verse number 8 inasema ya kwamba those who, watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. They that observe lying vanities. Observing lying vanities. Observing ni kuanza kufanya utafiti kuhusu mambo fulani. Bwana asifiwe sana. Kuanza kufanya utafiti, kuchunguza, kufanya uchunguzi, kutafiti mambo fulani. Na mambo haya si ya mazuri, ni lying vanities, mambo ya uongo, mambo ya shetani, mambo ambayo hayana msingi katika maisha yako. Kwa mfano, lying vanities ni kwa mfano kuwa uko na ugonjwa fulani na kusumbua. That is lie, because the Bible says by his stripes you are healed. Hata kama unaumwa namna gani, just continue believing sickness over your body is lie. Ni uongo ya shetani. Sasa ukianza kuiobserve vizuri mpaka unaenda kwa Google, mpaka AI, naiuliza hii ugonjwa inaweza kuwa stage gani, mtu akisikia, you are observing. Bwana asifiwe sana. Ukivurugana na mke wako kwa nyumba, Unaanza kufanya utafiti kwa watu, na ameniongelesha hivi, anaweza kuwa ameambiwa nini? Ikifika hapa mtu anafanyanga nini? Sasa hii ndoa anaona ikivunjika. You are observing lying vanities. Wapendwa, sijui kama tuko pamoja. Anasema mtu ambaye ana observe mambo ya ubatili, lying vanities, anajiondoa katika ile chemba ama ile corridor ambayo huruma za Bwana zinaonekananga zimsaidie kushinda hiyo lying vanities. They that observe lying vanities forsake their own mercy. Wanaacha huruma zao wenyewe, huruma zao ambazo Mungu angewahurumia waokoke katika hiyo shida. Watu wengi wana observe shida zao kuliko kuobserve ukubwa wa Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, usikuwa na observe shida yako sana mpaka unaipima na area zote. You are magnifying the height of your problem. You are magnifying your situation. And when you are magnifying, you are sinking deep. Una sink ndani ya hiyo shida. Na Mungu anataka akuinue utoke katika hiyo shida. Na wewe unapoendelea kuiobserve kabisa, you are sinking deeply inside it. And if you sink, it shall engulf you. Itakumeza hiyo shida, mpendwa. Ni wewe uinuke utoke katika hiyo shida, waambie Mungu nishike mkono. Sitaki kujua hiyo shida imenifunga kiwango gani. I am coming out. I am coming out by the mercy of the Lord. Why am I teaching this topic? Because many, many, many of the Christian, kitu tu ambacho wanahitaji katika maisha yao ni the mercies of the Lord, huruma za Mungu kuwasaidia, huruma za Mungu kuwasaidia kushinda ile hukumu ambayo walihukumiwa na mapepo, kwa sababu nimekwambia mapepo inahukumu watu, lakini you have to come before the Lord, ukuje mbele ya Mungu ukiwa unajielewa, ukiwa na wacha kuficha kitu. Bible inasema whosoever hides his sin shall not prosper. Mtu yote ambaye anaficha dhambi zake huwa hafanikiwangi. Unajua hata ukitaka kuombea mtu maombi afanyiwe umfanyie deliverance, sometimes kuna mapepo unakemea unakemea haiendi, na sio shida hiyo mapepo kutoenda. Hiyo mapepo iko na legal access. Kuna mahali imejengewa kwa nyumba katika structure ya maisha ya huyu mtu. Ni yeye mwenyewe sasa ajifunue nguo, aseme alifanya mikataba gani na mashetani, ndio akapata nafasi ya kukaa hapo. Sometimes tukiomba na wewe na uone mabadiliko, tukiomba na wewe uone mabadiliko. Jiita kama mkutano, aanze kusema na ama kuna kitu nilifanya ambacho nilialika shetani mwenyewe. Kuna kitu Pastor Martin alisema hapa, kama ulifanya sherehe ukiitisha mapepo, lazima tena tufanye sherehe ukiyakeme, maana zile sahani zenye zilikulia bado ziko kwa nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Mlialika mpaka watu waganga kutoka Uganda, Tanzania, mkachinja mbuzi tatu, mkapiga shopping ya unga, kasema tanua bundle moja, mchele nusu gunia. Alafu nataka uombee tu ati Baba katika jina la hey, shetani anacheka asema wao wanafanya sarakasi, acha wafanye sarakasi. The Bible says the deep calleth unto the deep. Kama ulikimbia 100 meters ukienda huko, itabidi ukimbie 100 meters ukiru. These things are real. Ukitaka kujua haya mambo ni kweli, hata in the Old Testament yana exist. Wakati Peter alimkana Yesu mara tatu, ilibidi amuite mara tatu. Angesema tu Petro, kwani unanipenda? Sema eh, saa enda uchunge. Kwani alikuwa anamuuliza mara tatu? Mpaka Petro akasema Bwana wewe hujui nakupenda bwana. Kwani unauliza mara tatu yote? Ile distance alienda akimkataa Yesu, Yesu alitaka cover the same same distance akiru. Ndio hiyo hesabu equation iingiane. Hiyo balance. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani yako, mguze, mwambie balance your equation. Balance your equation, my brother. Bwana asifiwe sana. Hii hesabu ni wewe tu unaweza ibalance. Praise the name of Jesus Christ. You nimesema you come before the Lord ukiwa Ukiwa uko real yani you have to tell him, you have to tell him, you have to tell him because you are the one who did it. Even if you are not, you are the one, you are not the one who did it. You know some of the people who did it in your family. What did they do? Walifanya nini? Kuna kesi inaendanga mpendwa. Hakuna koti ushaienda ukasikia ati mtu anafungwa na makosa yake haisemi wazi. Hata kama ulirape mama mzee wa miaka 68, jaji anasema ulirape mama mzee wa miaka, hawasemi ati sasa hiyo naibu hatatangaza kwa koti. Si ni mashtaka na ni makosa yako, lazima isemwe wa hata kama wewe uko na miaka under 18 na ulirape mama miaka 28, wanatangaza wase hawaogopi ati sasa huyu mtoto wacha tufunika aibu. Hakuna cha aibu, ni makosa ulifanya yeye. Sema makosa yako mbele za Mungu. Niliavya mimba tano. Bwana asifiwe sana. Plainly, enda mbele za Mungu plain, wacha kujifanya hypocrite. Ati mimi si Yesu alitoa mfano, kuna watu wawili walienda kuomba. Farisayo mmoja akaanza kujipiga kifua, ati mimi naomba, nafunga mara tatu kwa wiki, natoa fungu la kumi, natoa sadaka, nasaidia watu. Na kuna mwingine alikuja plainly akasema, mimi hata Bwana sipaswi hata kuinua macho yangu kuangalia kwa sababu niko na dhambi mingi sana. Eh? He came plainly. Alijua uovu wake mahali umefi. Yesu akauliza, mnafikiria nani maombi yake Mungu alisikia? Akasema yule mwenye alisema dhambi zake, akajifunua uchi zake. Si huyu Mungu ndiye alikuumba? Si anakujua nje na ndani? Kwa nini usijifunue uchi wako mbele yake umwambie? Watu mkienda kwa hospitali ukiambiwa toa nguo udungwe sindano, kwa nini mnatoanga nguo haraka? Nasema sasa daktari ni mwanamke ataona aje uchi yangu? Sasa ataona hapana. Wewe toa nguo kama unataka kupo. Bwana asifiwe sana. Wewe sema ati mimi natatibiwa na huyu daktari, sitaki yule ati huyu ndio mwanaume mwenzangu. Hakuna hata ujuangi mwenye anatokelezea ndio unasema shida yako. Bwana asifiwe sana. Si unataka kupona? Leta choo, wanakupatia mkebe. Enda ulete choo yako. Sema sasa huyu ananiambia nini? Hiyo ndio ujinga Naaman alikuwa nayo. Anataka kupona lakini hataki kufuata instructions. Tena unakuta ni mama anagombanisha na wewe, labda ni mwalimu. Sema sasa huyu ananigombanisha, ajui mimi ni professor. Enda ulete choo bwana, wacha uache kuwezi hapa. Lazima utaleta. Enda ulete haja dogo, lazima utaleta. Si unataka kupona? Si unataka kwenda mbele ya Mungu? Si ujifunue uchi wako. Kuna vitu zingine zinafunga watu hata walifanya wakiwa kwa class 8. Lakini because they have not, nimekwambia Biblia inasema kwamba he who hides his sin does not prosper. Mtu ambaye anaficha dhambi zake. Na Daudi anasema ya kwamba matendo yangu yamekuwa mbele yangu siku zote. Kuna mahali Bible inasema ati dhambi juu za nani ziliandikwa na kalamu ya chuma. Yaani dhambi zimeandikwa na kalamu ya chuma. Eh? Hiyo dhambi kufutika ni harambee. Praise the name of Jesus Christ. Jianike nguo mbele ya Mungu, mwambie. Tulienda na mama yangu mahali. Na hiyo madhabahu sikuwa nayajua mzuri. Walikuwa wametandika hapo makateni za red. Wakanizingira na mishumaa. Wakanichanja chanja. Nikatoa hapo pesa. Eh? Kulingana vile nimekomaa katika maneno yako, nimeanza kugundua hiyo ilikuwa madhabahu ya mapepo. Bwana nirehemu, hiyo sadaka nilitoa huko. Na utafute sadaka umtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilienda nikiwa mtoto nikachanjwa, mpaka wengine wako na max walichanjwa wakawekwa vitu. Bible inakataa kuchanjwa hiyo yote. Wakawekwa madawa. Hii ni dawa ya kulinda huyu mtoto hata aipata hata airushiwa vitu. Na ukakuja kwa Yesu ukaokoka hivyo hivyo. Kasema Yesu ni Bwana, tunatembeanga na wewe na uko na vitu zinakulinda bado. Bwana asifiwe sana. And two kings cannot rule in the same nation. Nataka Mungu atawale hapo na kuna kitu kingine natawalanga. Ulienda mahali ukapewa dawa ukaambiwa hii isitoke kwa kibeti yako, huwa unatembea nayo inaleta utajiri wa pesa. Bado tuko hapa na wewe unapiga makofi ukasema shangwe haleluya, shangwe haleluya. Sema msijitengenezee kama Mungu kingine. Wewe umeweka kama Mungu kwa kibeti unatembeanga nako.
Nilikwambia siku moja kuna mama ambaye alienda kwa mganga, mzee wake alikuwa anatembea nje. Kaambiwa sasa wewe nitakupea dawa ambayo itakuwa remote yake. Ukitaka achemke wewe ndio unaamua. Utembee na akaanza kutembea nayo kwa kibeti. Mzee alikuwa mzuri sana, akienda nje anazima, fanyi kitu. Lakini akiwa kwa nyumba anachemka. Sasa mama akanyang'anywa hiyo kibeti na wakora akaenda nayo. Hata kitu alia si ati ni simu alilia. Alilia juu sasa mzee wake ameenda na kibeti. Wakati anarudi kwa mganga kuripoti, anakuta watu wanaomboleza, magari imejaa hapo, mganga amekufa. Mmeroga mzee miaka yote. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hii miungu ya kujitengenezea inakufanga. Bwana asifiwe sana. Miungu ya kujitengenezea huwa inaku, lakini Jehova hataikufa. Huyu anaishi milele, vizazi na vizazi, anaendelea kutawala. Ndio anasema tukatae miungu ya kujitengenezea. Unaweza fanya covenant na mganga saa hii na akufe kabla mjaribu hiyo covenant, utampata wapi? Itakutesa, ikutese, ikutese. Praise the name of Jesus Christ. Tutaenda haraka wapendwa, ifika saa 7 na 45. Tapitia James chapter 2 verse number 13. Sema maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Condition ya tatu, ukitaka Mungu akuwe na huruma kwako, you must develop or build the heart of mercy. Moyo wako ukuwe ni moyo wa kuhurumia, moyo wa kuwa na huruma na watu, moyo wa kuwa na huruma na vitu, because whatever man sows, so shall he. Kwa pamoja, ile kitu unapanda ndio pia wewe unavuna. Ati amesema tu vizuri ya kwamba for he shall have judgment without mercy that hath shewed no mercy. Atahukumu bila huruma kwa wale ambao wameonyeshana hawana huruma pia wao. Ukikosa huruma kwa watu wengine, hata wewe huruma za Mungu sahau nazo. Mtu anakuja anakwambia jana nimelala njaa, na wewe unafikiria ni kama anakutumbuiza ama anaimba sakata. Mtu anakwambia nitumie hapa 200 watoto wangu wakule hata sapa. Ndio unasema hao wamezoea watu, si waende wa. You don't have mercy. You don't have mercy. Leo amesema amebarikiwa wale ambao ni wa huruma, maana watapata huruma. Blessed are those who are merciful. Bwana asifiwe sana. Amebarikiwa wale ambao wanahurumiana, maana pia wao watafanya nini? Vile unafanya ndivyo ndio vile unafanyiwa. Na sometimes huruma inashirikiana na discernment kusaidia wewe usaidie watu. Bwana asifiwe sana. Usingojee ati mtu akwambie shida yake ndio sasa umhurumie. Sometimes huruma ina discernment inaweza discern tu ikwambie hii brother, kulingana vile yako ni kama hajakula kitu tangu jana. Unashika kwa mfuko unamnunulia kitu. Lakini si atungoja sasa aanze kukuambia mashida zake nini nini nini. No. Huruma inakusaidia sana hata kudiscern mtu mwenye ako na shida katikati ya watu wengine. Inakusaidia kuangalia mtu mwenye ako na shida na unajua utamsaidia kwa njia gani. Bwana asifiwe sana. For we shall have judgment. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Kuna ndugu mwingine alitolea mama, alikuwa agent. Na kulikuwa na single mother, alikuwa na mtoto wa miezi 2 kwa hiyo plot, na alikuwa amepitisha mwezi mmoja kulipa rent. Hiyo ndugu akachomoa milango, akachomoa madirisha, akamwacha hivyo na baridi. Sasa mama akaweka curtain, alikuwa analala tu kwa nyumba akiwa na curtains tu hivyo. Unaona huyu mtu hana huruma. Hatukatai unafaa ulipe nyumba, lakini sometimes you have to Ushuke chini uelewane na huyu mtu, unaona aje sasa katika hii situation yake. Hata Mungu anasema, come let us reason together. Hata Mungu sana anasema hivyo. Why can't you reason together na huyu mtu mwenye anakudai? Si Yesu alisema ati kuna mtu alikuwa anadai mtu kiwango cha pesa fulani, alikuwa anadai mjakazi wake, na huyu mjakazi wake pia naye alikuwa anadai kamtu kengine huko nje. Sasa akatengeneza sheria akamwambia, sasa nimekuachia deni yako yote yenye nilikuwa nakudai, ukuwe na amani katika moyo wako. Lakini huyu alipotoka hapa akakuta kale kenye alikuwa anakadai, akashika mateka, akashika tai, akasema leo lazima ulipe. Hakuwa na huruma kwa huyo. Bwana asifiwe sana. Wewe umehurumiwa na upande huruma kwa mwingine. Sometimes shuka chini, uliza huyu ndugu, hii pesa kweli ni mingi, umesema huwezi lipa yote, unaona tulipane namna gani? Kuna ndugu mwingine alikopa mwingine shilingi 350 na akataka kuhama, naye akakwamia meza na kitanda, akasema leo utalala chini kama nyoka mpaka unilipe 300. Kitanda haitoki kwa hii ploti. Bwana asifiwe sana. Kitanda haitatoka kwa hii ploti mpaka ulipe pesa yangu. Kama mlango yangu ndio ina yako ndio ina huko unalipa. Sasa ukihama ndio utalipa. Nakwambia kitanda hii itoki hapa. Na sasa kitanda inatoshana 300, akasema mimi sitaki kujua, lakini ukinipatia pesa. Anamwambia chukua hata basi, chukua hata basi, chukua hata basi meza. Namwambia meza nikichukua utapata mahali pa kulala, utakuwa na usingizi, utasahau kulipa deni yangu. Kitanda ndio nataka ndio ulipe haraka. Bwana asifiwe sana. Ati yule anayepanda huruma anafanya nini? Anavuna huruma. Maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Na anasema part 2 ama part B, huruma hujitukuza juu ya hukumu. If you have mercy, hiyo mercy itasababisha huruma ya Mungu ijitukuze juu ya hukumu ambayo umehukumiwa katika maisha yako. Mercy prevails over judgment. Mercy, mercy. Ni mercy ya Mungu ambayo ilikuwa ili prevail over judgment. Tulikuwa tumehukumiwa kifo. Sisi hata hatukuwa wana wa Israeli. Ilikuwa Africans, watu tumechanganyikiwa huku. Watu wanaabudu miungu ambayo imechanganyikiwa. Miungu ambayo haina ma results. Walikuwa wanaabudu kwa shrines. Wengine walikuwa wanaabudu mapots, madhabihu zao wanachinja mambuzi kwa miti. Wengine walikuwa wanaabudu kwa milima. Wengine walikuwa wanaabudu kando ya mito. The cultures of Africans. Miungu ambayo ingesaidia. Cultures ambazo ziko very much dangerous. Zingine hata zinaua, wanaua watu kutoa sacrifice. Ama mjasikia tribes zenye zinaua watu kutoa sacrifice? Hiyo ndio such kind of gods that we were worshiping. But when wakati tuliunganishwa na Mungu wa kweli, Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu aliona ya kwamba hao watu wakiendelea hivi hakuna haki itapatikana. Because kuna some cultures katika Africa ndio zithrive. Kuna watu wengine wanaumia. Bwana asifiwe sana. Wewe hakuna culture ya kweli inaumiza watu wengine. Kuna culture za Waluhya zingine zinasema ati the best parts of the chicken mwanaume ndiye anafaa kula. Ati hata mama hapaswi kuchinja kuku kama mzee hayuko area ili asikule hizo. Unaona inalalia watu wengine. Bwana asifiwe sana. Hata hizo tuandamane nazo tuende nazo wapi? Tunaachana nazo huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika macultures kuna cultures zingine unafuatilia unashindwa sasa hii, na ukiuliza kwa nini mlikuwa mnafanya hivi, hakuna jibu mzuri utapewa. Utaambiwa tulipata kama wanafanya hivi. So lakini kwa hii ya Yesu Kristo unaweza pata ufunuo umpeleke inafanyika hivi kwa sababu hivi na hivi na hivi. Something that you don't have details about it, you just leave it. Achana nayo. Tunafanya kwa sababu babu yetu alikuwa anafanya. Sasa hiyo ni reason. Ukiulizwa pati kwa nini wewe unakula lunch, unasema ati nilipata watu wakikula. Sasa hiyo sasa wewe uko na reason. Hiyo that's not a reason. Wewe mwenyewe lazima upeane reason ambayo itashibisha yule mwenye anakuuliza swali. Yesu akaona ya kwamba hao watu watakufa. So mercy prevails over judgment. Ile hukumu tulikuwa tumehukumiwa na mapepo na shetani na kupewa miungu ya kigeni, ilikuwa judgment ya kishetani Mercy ya Mungu ikaprevail, ikainuka juu yake, akatukomboa, tukawa sasa sisi tuko huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha kwamba huruma hujitukuza juu ya hukumu. Mercy rejoices against judgment. Praise the name of Jesus Christ. Condition nyingine, ukitaka the mercy of God ikufikia, lazima ukuwe mtu wa ukweli, truth. Mercy always works with truth, truth, truth. Ndio nimekwambia truth. Be true, be true. Kuwa mtu wa kweli mbele za Bwana. Najua katika hizi makesi katika nchi nyingi au maloya wetu wengine ni wakora tu. Nakwambia niambie kabisa vile ulifanya nijue vile nitakutetea. Kimwambia niliua, nakwambia usiseme uliua. Umeshadanganya, that is not true. Lakini lawyer wa kweli nafaa aseme the truth concerning that matter. Praise the name of Jesus Christ. Mercy, huruma za Mungu ukizitaka, lazima hata wewe ukuwe na ukweli, usijifichie ka kitu kingine huko. Kutoka hapo unaanza kulia, Mungu nihurumie, Mungu nihurumie. Kutoka hapo unaenda kwa mpango wa kando, akuhurumie saa ngapi? You are confusing God. Unachanganya madhabahu. Eh? Unachanganya usiku uko kanisa, mchana uko kanisani, usiku uko kwa Karumandura. Mungu ataruhusu kufa ili kwa sababu hata ukipona hatujui kama utashuhudia Mungu ama utashuhudia shetani. Hata wewe mwenyewe utajua ni nani alikuponya. Unaweza kuwa na madaktari wawili at the same time. Sasa hata ukipona utasema ni dawa ya nani imekuponya? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa wivu, hata ruhusu upate amani. The mercy of the Lord always works with truth. Praise the name of Jesus Christ. Psalms 89 verse 14. Nasema aje wasomi? Yes, Deacon James.
Hello. Psalms 89:14 inasema hivi: Righteousness and justice are the foundation of your throne. Steadfast love and faithfulness go before you.
Amen. Amen, amen, amen. Hiyo ni translation gani? NIV. ESV. James inasema justice and judgment are the habitation of your throne. Mercy and truth shall go before your face. Hiyo mstari mmoja tu. Ati haki na hukumu zinakaa katika enzi yako, lakini huruma na ukweli zitaenda mbele yako. Huruma na kweli.
Fadhili na hukumu ndio msingi wa kiti chako.
Yes.
Haki na hukumu, msingi wa kiti chako.
Haki na hukumu
Fadhili na kweli zahudhuria mbele za uso wako.
Za hudhuria mbele ya uso wako. Wakati Mungu anatembea akiingia hata katika dunia akitembea tembea akitafuta watu, anaona watu wako na mashida, watu wanataka msaada wake. Kitu ya kwanza ambayo inaamulika, anataka kujua ukweli kuhusu hiyo shida yako kwanza. Ilifanyika fanyika aje ndio ikakuwa hivyo. Sasa ndio huruma zake zifanye nini? Fanye kazi. Because sometimes wachungaji wanaingilia vita ya shetani, vita ya Mungu na mwanadamu. Ukiingilia vita ya Mungu na mwanadamu hata unaweza chapwa hapo. Bwana asifiwe sana. Mtu anachapwa na Mungu, wewe uende umtoe kwa mikono ya Mungu. Yeye mwenye anachapwa na shetani mnaweza saidiana Mungu kutandika yeye shetani atoke. Lakini mwenye anatandikwa na shetani juu ametandikwa na Mungu juu ametoka kwa ukweli fulani. Hiyo mtu kumuokoa mikononi mwa Mungu, mnaweza anguka kwa drying pot nyinyi wote, kwa frying pot nyinyi wote. Bwana asifiwe sana. So ukweli, kuwa mtu wa ukweli, kuwa mtu wa ukweli concerning your issue. Hapo ndipo Mungu Atafanya nini? Ataingilia katika hiyo hali ya maisha yako. Ukisoma in the book of Exodus chapter 25 ukishuka chini utaona vile Mungu alimwamrisha mtumishi wake kujenga the ark covenant box, vile ilikuwa imedesigniwa kuundwa. Kuna vile ilikuwa imedesigniwa kuundwa. Kwa sababu ya kufanya hiyo story ambayo ni ndefu in Exodus 25, inapatikana kwa ufupi in the book of Hebrews, katika Waibrania sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 5. How kulingana vile hiyo covenant box, Ark of Covenant ilikuwa imetengenezwa, inasema, for there was a tabernacle made, the first wherein was the candlestick and the table and the shewbread, which is called the sanctuary, and after the second veil, the tabernacle, which is called the holiest of all, which had candlestick and censer, and the ark, the covenant overlaid round about with gold, wherein was a golden pot. Ndani ya hiyo ark kulikuwa na nyungu ya dhahabu that had manna, ambayo ilikuwa na mana. Mana iliashiria the miracle, ili signify the miracle, miraculous God, vile Mungu alitembea na wana wa Israeli katika njia ya miujiza pale nyikani. Praise the name of the Lord. And the gold iliashiria the glory of God, utukufu wa Mungu katika maisha ya wana wa Israeli. That had manna and Aaron's rod that budded and the table and the tablets of the covenant. Na kulikuwa na fimbo ya Musa ambayo ilikuwa imedunga chini hivi katika hiyo in the lower part of the covenant box. Kwa mfano, this is a covenant box. Katika hii box ndani yake ndio kunaelezwa ya kwamba kulikuwa na nyungu ya dhahabu. Bwana asifiwe sana. Na kulikuwa na mana hapo ndani, na kulikuwa na rod ama fimbo ya Haruni ambayo the rod, the signification of the rod, the judgment, ni hukumu, hukumu wa Mungu juu ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Na hukumu inahukumu nini? Inahukumu the tablets of the law, zile commandments ambazo Musa alikuwa ameziandika zilikuwa pia hapo chini hapo. So ukivunja sheria unakutana na the rod of Aaron, unakutana na fimbo ya Haruni ambayo inakudiscipline kwa nini umevunja sheria. So it was all about the glory of God and the discipline. The glory of God, the judgment, praise the name of the Lord, and the manna, miracles. Lakini kulikuwa na hapa na kulikuwa na sehemu ya juu juu ya hiyo covenant box. Praise the name of Jesus Christ. And the ark of the covenant overlaid round about with gold, wherein was the golden pot that had manna and Aaron's rod that budded, and the tables of the covenant, and over it the cherubims of glory. Na juu ya hilo sanduku la agano kulikuwa na makerubi ambao walikuwa na utukufu, shadowing the mercy seat, ambao walikuwa wamekifunikia kiti cha rehema ama kiti cha huruma. Praise the name of the Lord. Kulikuwa na kiti cha huruma na kulikuwa na malaika wawili, mwingine huku amefanya hivi mabawa yake amefunika ile kiti cha huruma, na mwingine alikuwa huko pia amefanya hivi mabawa yake anakitazamia, amekifunika kiti cha huruma. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Of which we cannot now speak particularly. What is the significant ya haya maandishi kwa mtazamo wako? Ni kwamba huruma, the mercy seat, kiti cha huruma kilikuwa kimetawala juu ya hukumu na masheria na masharti. So huruma za Mungu ziko juu sana katika maisha ya mwanadamu kuliko ile judgment yote ambayo umehukumiwa katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Katika mahali unafanya kazi, kuna maneno ya judgment ambayo yanaachiliwa each and every now. Mpendo, usichukulie maneno kwa urahisi. Kuna mambo, maneno ya hukumu hata yanaachiliwa katika biashara ama ndoa yako ama hata hiyo kazi ambayo unafanya. But when you approach, the Bible says, let us approach the mercy seat. Let us go boldly. Wacha tuende kwa ujasiri katika hicho kiti cha huruma, ili ya kwamba tukapokee neema ya kutusaidia wakati wa kuhitaji.
Praise the name of the Lord. And cry for mercy. Bartimaeus mwana wa Timaeus alipotambua kulikuwa na msongo mkubwa wa watu wakienda Jeriko, wakitoka Jeriko. Bartimayo akiwa hapo anaombaomba kipofu, akagundua ya kwamba hii sio kawaida, there must be something. Kama kuna mtu mkubwa anapita, kwa sababu hawa watu wote wanaongea sio bure. Akauliza nini inaendelea? Wakamwambia Yesu mwana wa Daudi anapita. Na kwa sababu alikuwa amesikia historia ya Yesu, Yesu aliponya watu, Yesu alifufua watu, Yesu alifanya miujiza, akaanza kupaza sauti yake akasema, Jesus of Nazareth, have mercy on me. Yesu alikuwa, unafikiria Yesu alikuwa amemwona ama hakuwa amemwona? He was beside the highway and Jesus saw him, na akapita tu akaendelea na mishoni zake. But it took Bartimaeus to call, sema Yesu mwana wa Daudi. Aliposema Jesus the son of David, have mercy on me, watu wakaanza kumzuia, akasema bwana, unatupigia kelele, wache huyu bwana, wache huyu jamaa aende zake. Akainua sauti tena. Kuna maombi mengine ya huruma inapaswa ujitume mpendo, inua sauti. Sometimes utangaze hata fasting ya siku 3, useme I don't know what I want to pray, but all my prayers itakuwa just because God have mercy on me. Watu wengi wana underrate sana maombi ya mercy. Mpendwa, mercy imetajwa mahali kwingi sana kwa Bible na imewaka. Huruma za Mungu. Mahali kuna hukumu, mercy ikiingia hivi inafutilia mbali kila hukumu, inasongesha mbali hukumu, inafanya mtu upya. Bartimaeus cried, Jesus son of David, have mercy on me. Have mercy on me. Akalia. Biblia inasema Yesu akamwambia wamlete, akatupa ile nguo alikuwa amejifunika, akakimbia kwa Yesu. Yesu akamuuliza unataka nikufanyie nini? Akasema nataka kuona tena. Yesu akagusa macho yake akapokea uponyaji, akaanza kuona. Bwana asifiwe sana. Why am I bringing this topic? Wakristo wengi wanaenda mbele ya Mungu ni kama wanaenda vita. Hajai jua kuomba maombi ya huruma. Anaenda kumuuliza Mungu maswali. Kuna design unaingilia kwa Mungu mpaka hata yeye mwenyewe anastuka anasema, huyu amekuja vita ama maombi. Hiyo palisema tukikutana na mtu unampiga anaanguka chini. Naomba ukitembea hivi ukikutana na mtu unampiga anaanguka chini. You have never prayed the prayer of mercy. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, tuta apply all angles, all angles of the word of God mpaka vitu zianze kubadilika. If you are wise enough, you have to apply. Apply kila area. Ingia kila pande. Jaribu fasting. Fasting ikikataa, jaribu sacrifice. Sacrifice ikikataa, jaribu kuomba masaa marefu. Wewe umejaribu gani? Uliza jirani yako umejaribu gani? Umejaribu gani mpendwa? Let us be realistic. What have you tried? Unasema tu ati nimeomba mpaka nimechoka. Hiyo maombi unasemanga umeomba mpaka umechoka. Ni 30 minutes naombanga hapa asubuhi kama tumekuja ibada. Are you serious? Hii 30 minutes sasa ikufungua katika vifungo zenye mapepo ilikuhukumu, ikaekelea makufuli, ikaekelea maloko, ikakanyaga miguu. Usema hii maombi ya 30 minutes ndio itakuokoa. Hujaililia Mungu have mercy kama tumbo haina kitu. Ndio machozi toke mzuri. Tumbo iko kwa mgongo, unaambia Mungu have mercy on me. Unajikilia paka unaanguka. Asifiwe sana. Unaambia Mungu have mercy on me. Unamwambia utapata wapi nguvu ya kuambia Mungu have mercy kama tumbo imejaa hivi? Wewe utaomba maombi ya kiburi hapa. Bwana asifiwe sana. Maombi mazuri ya kuomba huruma za Mungu. Omba kama tumbo haina kitu. Omba ukitoa miayo. Yenyewe akiona anasema yenyewe huyu anahitaji huruma, lakini sasa yale unaomba na vest umeshiba mpaka sema huyu sasa ndiye anataka kuhurumiwa. Kwani kuna shida gani? Sema huyu ananienjoy. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. May the Lord have mercy on today's church. Because we are far away from the mercy of the Lord. Alignment. Alignment. Huruma za Mungu hazipatangi mtu mahali popote. Zinampata kama amealign, amekusanya akili yake na mawazo yake yote. Kuna swali Pastor Martin ameuliza. Hata wengine wetu hamwezi mkumbuka mwisho wako kufunga ilikuwa lini.
Isipokuwa ile tulikuwa tunafunga tukifungua mwaka. Hata hiyo ulikula njaro. Hata hiyo ulikula njaro. Haukufunga, ulikula njaro. Na maisha ya Mkristo ambaye ako serious inafaa iwe maisha ya kufast. Tunaekanga tu hiyo season ya kufungua mwaka ili tukufanya at least tukue discipline mwaka ikianza. Na tunaweka ili ya kwamba to build ndani yako system ya kupenda Mungu katika kufast. Lakini kisha hivyo unasahau na unangojea tena 2027. Tena tutangaze tunaanza fasting. Bwana asifiwe sana. Unaweza kumbuka mara yako ya mwisho kuomba wanawa? Yaani saa izunguke hivi mpaka irudi hapo. Ilikuwa lini? Kama unakujanga hapa kanisani unaomba dakika 15, unaenda choo dakika 15. Unachukua selfie pale kwa majani. Na watu wanaomba. Watu wanaomba tu hapa, hata huna aibu. Unajifanya unapiga piga simu huko. Sasa imebaki ngapi? Na 49. Acha ifike 55, ibaki dakika 5. Tukisema amen tunasema wote pamoja amen, nasema tumeomba. This life is yours and we are not living twice. Na kile kitu unafanya ndio utakuja kuvuna. Ukikula njaro, mkulia Mungu njaro, hata atakukulia njaro. Na Mungu akikulia njaro ni mbaya. Wakati tunafinywa na mlango kabisa, unatafuta mtu akuja kutoa mlango. Mungu anaangalia, anapiga simu anasema, acha kwanza afinywe afinywe kidogo. Bwana asifiwe sana. Mwisho yako, mara yako ya mwisho kufunga ilikuwa lini? That's a challenge ambayo nakuachia siku ya leo. Mara yako ya mwisho kusoma Biblia hata chapter 3 ilikuwa lini? When was your last time? Kama unaweza ni challenge useme, "Pastor, mimi nimetafuta huyu Mungu hata sijampata. Ati pastor, mimi nimeomba." Ati kama kuna mtu anakwambia ati kama kuna kila kitu nimefanya, kuna kitu hujafanya. Hata kuna kamtu kalikuja ka Yesu kakamwambia, "Sasa sheria zote za Musa nimefanya, sasa ni nini tena nabakisha? Mimi mbinguni parapanda ikilia naingia direct." Akamwambia, "Sasa kuna kitu moja umebakisha. Peana kila kitu alafu kuja unifuate." Sema sasa hii sasa tena ni gani? Kumbe kuna vitu tumebakisha. Kumbe kuna vitu hatujamaliza. Hebrews 4:16. Let us therefore come boldly unto the throne of grace. Tunaelekea katika kiti cha rehema, kiti cha neema, that we may obtain mercy and find grace to help in the time of need, ili tukapate huruma na tupate neema ya kusaidia wakati tunahitaji. We need grace, we need mercy, we need mercy of the Lord, ili tukapate huruma, because hii maisha ya Nairobi hata bila huruma huwezi ukafaulu. Bila huruma hii maisha ya Nairobi you cannot survive. Ni huruma inasababisha mtu mmoja anachukuliwa, mwingine anaachwa. Kando na upendo, kupendelewa, kando na favor, ni huruma pia inasababisha mtu mmoja anatolewa kwa watu 1,000 wenye wameenda kutafuta kazi. Mpendwa, unaweza lilia mpaka mtu mwambie, "Sasa ukinifuta hii kazi, niko na watoto watatu nasomesha." Hiyo yote hata asikia, akwambia, "Wewe enda bwana. Wewe enda, wewe enda. Hiyo mambo ya watoto hiyo, wewe acha kuniambia." Hakuna huruma, hakuna huruma kabisa. Yaani ya kuhurumii, inaonyesha kabisa huruma za Mungu ni kama hata zilikuondokea. Ni wewe utafute mahali huruma za Mungu ziko, ujiposition yako. Ukikaa hapo utasikia mtu anakupigia simu anakuambia, "Ulipata kazi? Hebu kuja saa hii saa hii saa hii na CV zako." Acha tuombe maombi ya huruma mpendwa. Mungu akuhurumie. Mungu aoverlook zile madhambi ulifanya, zile makosa ulifanya. Kama kuna vitu zilifanyika ambazo zimekudetain mahali ambapo hufai kuwa. Huruma za Mungu zikuwe revealed juu yako. Huruma za Mungu zikumulike, zikutoe mahala pale ambapo umekwama muda mrefu. Praise the name of Jesus Christ. Na maombi ya huruma inaombwa na mtu ambaye amevunjika moyo, sio mtu ambaye ako na moyo ako strong, mtu ambaye ako low, broken spirit, contrite heart, ambayo ndio sacrifice ya Mungu. Paul anasema in the book of Romans 12, "I beseech you therefore by the mercies of the Lord that you present your bodies." Eh? Hata mercy inatembea na holiness, presenting your bodies as a living sacrifice, holy acceptable, which is your reasonable service. Hiyo ni holiness. Eh? The condition hiyo nyingine ya kupata huruma za Mungu. Holiness, holiness.
Huwezi ita huruma za Mungu na umejichanganya, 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 umechezea matope. Mungu anaangalia cha kuhurumia, anasema sasa huyu, walk right with God. Kuwa na CV ambayo ni clean mbele ya Mungu. Hata kama wewe sasa ni manager na mtu anakuja kutafuta kazi, wewe ni HR. CV ilimwagiwa chai, ingine hata omena ziko ndani, sijui iliwekwa kwa kikapu ya omena zikaangukia huko. Hiyo peke yake inamwangusha interview. Sema sasa wewe naenda tutakuita. Hata Mungu CV yako iko namna gani? Juzi umedanganya mama mwingine pale, nikopeshe 500. Leo jioni, leo jioni, leo jioni. Aki jioni haitapita. Jioni ukazima simu. Bwana asifiwe sana. Ungemwambia tu until further notice. Eh? Bwana asifiwe sana. Juzi mmekuwa kwa kundi lingine mkapanga vile mnaweza pitisha mali ya kampuni nyuma ya mlango. Hata wewe ulikuwa, hata kama hiyo deal haikufaulu, useme ati sasa Mungu anajua haikufaulu, sasa sina dhambi. Uko na dhambi juu hata wewe ulikuwa hapo. Kama ingefaulu ungekuwa umegawiwa. Unajua kuna watu wanajitoanga hapa sema haikufaulu. Sasa sina. Uko na dhambi juu kama ingefaulu ungekuwa na share hapo. Kwa sababu Mungu hata ukienda kwake kufanya maombi anaanza kuangalia CV yako. Huyu ni nani? Huyu ni James. Monday alikuwa wapi? Tuesday alifanya nini? Wednesday. Kuna kitu kamoja kanaweza kudisqualify. Wewe ukusikia kuna kitu moja imedisqualify David kwa Bible. Nasema David aliongoza miaka yake yote vizuri na kufanya mambo yanapaswa mbele ya Mungu isipokuwa wakati alilala na Bathsheba mke wa Uria. Hiyo peke yake iliharibu statement mzima. Nimekupea mtihani uende usearch hiyo verse kwa Bible. David alitawala vizuri mbele za Mungu na kuendelea kulingana vile baba yake alitawala, isipokuwa kulala na mke wa Uria. So kuna kitu moja inaweza kufanya nini? Kuharibia CV yako mbele za Mungu. Nataka usimame mbele za Bwana, waambie Bwana, have mercy on me. Nihurumie Bwana katika maisha yangu. Wewe unajua ile kitu ambayo unapitia. You need the mercy of the Lord. Leo sema kama mbingu ilivyoinuliwa juu kabisa, hivyo ndivyo huruma za Bwana zilizo nyingi. Pendwa, tatu, kuna kitu fulani Mungu anajaribu kuongea, lakini wewe husikii. You are not taking an action. Na bila sema hakuna kitu Mungu hufanya bila kuambia mtumishi wake. Hakuna kitu Mungu hufanya. So ni vizuri uelewe, am I a servant of God if things are just happening suddenly, suddenly, suddenly? So if you are not being alerted, you better stand, align yourself, uanze kuwa mtumishi wa Mungu, ili ya kwamba kabla Mungu afanye kitu akuwe ameshakwambia, ujue nitachukua hatua gani katika hili jambo ambalo Mungu anataka kufanya. Mungu asaidie sana kanisa la siku ya leo, brethren. Mungu asaidie sana sana sana. Tukuwe na discernment. Discernment spirit yetu ikuwe sharp. Because even in the gifts of the Holy Spirit kuna the spirit of discernment, discerning of spirits. Kudiscern mambo. Kudiscern mambo ni kujua mambo kabla, kujua the details about someone or something before hata ija happen. Kukuwa at least na clue. Hii kazi, hii safari naenda itakuwa namna gani? Kuwa at least na clue, sio kwenda safari blindly alafu mnakufia kwa gari hapo unasema ati Mungu ametoa, Mungu amechukua. Eh? Bwana asifiwe sana. Kuna safari zingine kama uko na discernment hata una cancel tu mapema, unasema hiyo safari sitaenda hiyo Jumamosi. Sitaenda hiyo Jumamosi, wacha niende Wednesday.